Leo tumekutana hapa ili kushuhudia hafla ya kukabidhi mkandarasi eneo la kazi kwa mkataba wa ujenzi wa barabara ya Same Kisiwani Mkomazi ambayo ina kilomita 100, lakini sehemu ile ya pili ya Ndungu Mkomazi yenye kilomita 36 kwa kiwango cha lami. Kabla ya kufanya zoezi la kukabidhi eneo la kazi, naomba kwa ridhaa yako nitoe maelezo mafupi kuhusu mradi huu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa barabara ya Same Kisiwani Mkomazi sehemu ya pili, yani lot 2 Ndungu Mkomazi yenye kilomita 36 kwa kiwango cha lami ni moja kati ya mikakati ya serikali ya kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanga, hususan katika wilaya ya Same na Korogwe, na kuboresha mtandao wa barabara ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha barabara hii ni moja kati ya mtandao wa barabara muhimu katika mikoa ya Kilimanjaro na Tanga, ambapo tarafa za Gonja, Ndungu na Bendera ni maarufu kwa uzalishaji wa mazao ya mpunga na tangawizi, hivyo ni kiungo muhimu cha usafirishaji wa mazao haya katika nchi yetu. Barabara hii itakapokamilika itachochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi kama vile utalii kwenye hifadhi ya Mkomazi, usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara na shughuli za kijamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha wa 23/24 serikali imeingia mkataba wa ujenzi wa sehemu ya pili ya mradi wa Ndungu Mkomazi yenye kilomita 36 na mkandarasi wa China Communications Construction Company, yani CCCC kutoka China, ambaye ndiye utakayemkabidhi hivi punde eneo la kazi hivi leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, zabuni za ujenzi wa sehemu ya tatu ya kutoka Same kwenda Maore ambayo ina kilomita 56.8 kwa kiwango cha lami chenye urefu wa kilomita 56.8, mkandarasi amekwisha patikana na mkataba unakusudiwa kusainiwa ili kumalizia barabara hii yote na kazi ya ujenzi ianze. Mheshimiwa mgeni rasmi, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii ulikamilika mwanzoni mwa mwaka 2021. Kazi hii ilifanywa na mhandisi kampuni ya uhandisi ya Advanced Engineering Solution ya hapa Tanzania ikishirikiana na kampuni ya Advanced Construction Center kutoka nchini Misri na kwa gharama ya shilingi milioni 890.2. Uthamini na uhakiki wa maeneo yanayofuata na mradi ulikamilika mwezi Mei 2022 na madai ya wananchi walikuwa wanatakiwa kupisha mradi yenye jumla shilingi bilioni 1.26. Tayari kiasi hicho cha fedha kimepokelewa na meneja wa mkoa na hatua za kuwalipa fidia zimeanza kufanyika.
Ni kuweka msisitizo juu ya ubora wa barabara hii. Katibu Mkuu Balozi Aisha Amur, Mtendaji Mkuu wa TANROADS Engineer Mohamed Besta, hawa wakandarasi wajue kwamba fedha hizi za Watanzania, wajenge barabara kwa viwango vya kisawasawa kabisa. Watanzania hatutarajii barabara inajengwa ndani ya mwaka mmoja na baada ya hapo mashimo yameanza. Hatukubali. Na maelekezo mahsusi ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, anachukia sana Rais Samia anapoona barabara mpya tunazifanyia ukarabati kila panapokucha. Tunatumia fedha za Watanzania kufanya ukarabati kila kunapokucha. Kwa hivyo ile tunaita value for money ni muhimu sana. Na hili najua mnaliweza vizuri sana wabobezi na wataalamu mlioko hapa nchini.
Kwa hivyo yule mkandarasi asimamiwe vyema. Injinia msimamizi yuko wapi wa Tanroads atakayekuwa anafanya hii kazi akisaidiana na injinia wa mkoa? Ni nani atakayekuwa msimamizi? Project engineer. Ni nani anakuwa project engineer? Oh, huyu mama. Kina mama hawa wanaweza sana. Na wewe wa mkoa njoo vile vile hapa. Dadangu, hatutaki kukufunga sisi. Unanisikia vizuri? Na wewe mama wa mkoa, bahati nzuri wote kina mama. Na ukitaka jambo la mafanikio katika hii dunia, ukiwa na hela mpe mama. Ukitaka maendeleo mpe mama. Sie kina baba tuna mambo mengi. Ukitaka kulijua hilo, we nipe mie shilingi 10,000, niachie nyumbani pale, kisha niambie watoto hawa wale wanywe, niwakute jioni wameshiba vitumbo juu. Nataka nikuhakikishie utawakuta na njaa. Kama nikijitahidi sana watakunywa chai tu na chapati moja moja. Na mimi utanikuta nishachangamka tayari na mambo mengi. Lakini mama ukimwachia shilingi 10,000 utakuta pale asubuhi watoto walikunywa chai, mchana walikula ugali na maharage, usiku utakuta makande, na wewe baba utakuta wali na kipaja cha kuku kimewekwa kwa juu pale katika ule wali. Hayo mambo ni karma, ni karama ambayo Mwenyezi Mungu amewapa wakina mama tu, sie kina baba hatunayo. Mambo yetu ni mengi sana, na mimi ni baba pia vile vile. Tunajijua wenyewe. Kwa hivyo nyie kina mama, taifa limewaamini. Taifa limewaamini, msiwaachie wale. Msicheke nao. Sogeeni kwa mbele kidogo nisikose kipaza sauti hapo. Wale wakandarasi msicheke nao. Mkicheka na mkandarasi, mimi nikapita nikakuta kiwango kibovu cha barabara, nalala mbele na wewe. Na siishii kulala mbele tu, na kukabidhi katika vyombo vya ulinzi na usalama. Tunakuchunguza, tukukibaini wewe umefanya vitendo vya rushwa, umecompromise hela za Watanzania, wewe umefanya mambo ya kwako, viwango vikakaa vibaya, tunaanza kuona visambusa vinakatwa katwa katika ile barabara, tunakupeleka mahakamani, sheria za nchi zitaenda na wewe. Sasa hatutaki mambo ya namna hiyo. Tunataka msimamie fedha za Watanzania vizuri, kwa kuwa weledi na uwezo wa kufanya hivyo mnao. Tunawaamini. Ongozweni na uzalendo kwa taifa letu. Kwa hivyo msicheke na wakandarasi, wasimamieni. Hakikisheni kama ni udongo uwekwe udongo mzuri, kama ni simenti ichanganywe sahihi. Mkiwaacha wao ni wafanyabiashara, wanataka wapate faida, hawajali juu ya ubora wa kazi watakayoifanya. Tunaojali ni sisi, kwa sababu ni fedha zetu zinazotokana na tangawizi yetu, zinazotokana na mpunga tunaolima, zinazotokana na maharage, zinazotokana na kila zao tunalolilima. Na wahusieni mkafanye kwa uzalendo, hata Watanzania wafurahi juu ya viwango vitakavyofanywa katika kazi hii. Asanteni sana.